Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuletea video za hapa za mashek. Usikize hizi mashek bila wanasema, ufaidike na masomo yao, na we pia uende ufundishe watu wengine. Tafadhali, hii channel inaitwa GADAFFI YouTube. Kama we ni mgeni, tunakuomba usubscribe hapo chini ili jiunge na sisi. Kama video yote itakuwa imepostiwa, unakuwa mtu wa kwanza kupata au unakuwa mtu wa pili kupata. Tunakuomba wote kwa jumla subscribe channel yangu ambayo inaitwa GADAFFI YouTube. Welcome. Kusikiza mashek, sikiza mashek bila nasema, sikiza maoni yao. Aya, sikiza huyo shek bila nasema. Shek naongea vitu muhimu sana. Usikize taratibu, upate mbili tatu hapo. Uende ufundishane tafadhali. Nakuomba nyinyi wote, jazakallah khairi, msikize Sheikh ufaulu. Kwa hiyo Sheikh anafundisha kila kitu. Tumsikize sasa.
Man qala dubura as-salah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ghufira lahu ma kana minhu walau kana misla zabadi al-bahr. Atakayesema subhanallah baada ya swala mara 33, kisha akasema alhamdulillah mara 33 baada ya swala, hujatoka hapa. Ukasema Allahu akbar mara 33, hujatoka hapa. Kisha ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi walau kana misla zabad al-bahr. Huyo atasamehewa madhambi yake aliyoyafanya hata kama madhambi hayo yatakuwa wingi kama povu la bahari. Hebu tazama hii dhikri, tazama hii istighfari baada ya kuswali tunavyokuwa kana kwamba tunaambia tokeni msikitini, tokeni, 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 tokeni msali, tokeni, tokeni, tokeni. Maana istighfari hii ukaileta, dhikri hii ukaileta, sio chini ya dakika 10 utakuwa umekaa hapo unazungumza na Mola wako. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Dakika 10 zitakuta hapo. Si tunakimbilia nini? Mpaka hata kiongozi akiwa na jambo la kusema lazima watu waondoke, hawezi kusikiliza. Hii dhikri haipati mtu asiyeswali, hizi thawabu hapati mtu hii ni tofauti na kusali. Hii ni ofa Mungu ameweka kwa ajili ya umma wetu, ili uweze kumlilia Allah, ili uweze kutoa manunguniko kwa Allah, ili uweze kunusurika na mabalaa ya hii dunia. Ndugu zangu, hii dunia iko mikono ya Allah, yukalibu kaifa yasha, anaibadilisha anavyotaka, na hatuwezi kupata nusura bila kumrejea Allah.
Nabi sallallahu alayhi wa sallam once in Mecca, walking past a Sahabi, Abu Mas'ud, not Ibn Mas'ud, Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu. And he was lashing, he was beating a slave of his. Nabi sallallahu alayhi wa sallam saw Abu Mas'ud and he said, "I'lam Aba Mas'ud, anna Allah aqdaru minka ala hadha al-ghulam." Oh Abu Mas'ud, he said to him, Oh Abu Mas'ud, make sure and be aware that Allah is more capable upon you than you have upon this servant and upon this slave. Allah Azza wa Jalla is capable. If you're able to oppress others, if you're able to oppress the wife, if you're able to neglect the rights of the children and oppress them, Allah is capable to do whatever He wants with you. So Abu Mas'ud, he was terrified and he freed the slave. He didn't even say, Ya Rasulullah, wait, let me explain to you the story. And I'm beating him because 1, 2, 3. He didn't even say that. No matter what the boy did, it doesn't give you the right to show bad manners to people. So Abu Mas'ud, he said, أَعْتَقْتُهُ لِوَجْهِ اللَّهِ. I free him for the sake of Allah. Khalas, I have nothing to do with him. And then there's a narration that says that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he said to him, أَمَا لَوْ لَمْ تَفْعَلْ لَلَفَحَتْكَ النَّارِ. Or in another narration, لَمَسَّتْكَ النَّارِ. If you did not free him, you would have been burnt by the fire. Allahu Akbar. Bad manners would have led to Abu Mas'ud being burnt in the fire. Bad manners. Never justify your bad manners. Never justify it. The Muslim is always a degree above, and he always carries his responsibility, and he always carries good manners with him.
Asante sana kumsikiza Sheikh. Tunawashukuru kumsikiza, kusikia maoni zake bila amesema. So nakuomba next time kuwa alert, subscribe my channel. Kama video yote itashutiwa, utakuwa mtu wa kwanza kupata au utakuwa mtu wa pili kupata. Tunakuomba ucomment, ulike, uview ili tumove mbele. Na kuomba nyinyi wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairi. Mwenyezi Mungu awajalie.
Siku zenyu kuwe siku nzuri. Shukran kusikiza Sheikh wangu hapo. Shukran kuangalia YouTube yangu hapo. Mwenyezi Mungu wasaidie hapa duniani na kesho akhera. Asante sana. I salute you.